Ndo tunaanza kushuti. Huyu jamaa anasumbuaga sana. Oya, mtazamaji wa Dubu TV, kula chuma hicho. Haya, twende.
Serious. Action.
Ah, BFF.
Anza unakaa.
Tukifanya masiara hapa juu ya
Waambie watu sauti nje.
Serious.
Mwambie waende nyumbani.
Action.
Waambie waende nyumbani basi wakapumzike kule.
Haya, twende.
Action. Usiname sana uonekane. Action. Boom chini kidogo.
BFF.
Sasa hapa kesi ndio inazidi kuwa ngumu, maana mwanzo tatizo letu lilikuwa ni moja tu, yule ngwaa, ila sasa hivi wameongezeka watu kibao na wote wanajua.
Maana mwanzo tatizo letu lilikuwa ni moja tu, yule lakini sasa hivi wameongezeka watu kibao na wote wanajua.
Kwa hiyo hapa tukifanya masiara sisi hatutoonekana na tutasahaulika kabisa, kwa sababu watu wenyewe wako serious na kucheza wanacheza kweli.
Hapa tukifanya masiara sisi hatutoonekana, tutasahaulika kabisa, sababu watu wenyewe wako serious na kucheza, wanacheza kweli.
Kwa hiyo sisi hapa tukileta janja janja yatatupoteza, itabidi na sisi tupambane ili tuweze kucheza kweli, kwa sababu watu wenyewe wale wametuzidi kila kitu.
Kwa hiyo hapa sisi tukileta janja janja itatupoteza, itabidi na sisi tupambane tucheze kweli, maana watu wenyewe wametuzidi kila kitu, kucheza wanacheza vizuri na muonekano pia wametuzidi.
Kucheza wanacheza vizuri na mionekano pia wametuzidi. Omari anamgeukia, anamwangalia jicho la hasira, Kitano anajishtukia, anamwambia umeanza tena, si ndio? Juzi tu tumetoka kugombana kwa ajili ya mambo haya na leo unarudia tena. Haya,
Umeanza tena, si ndio? Juzi tu tumetoka kubishana kuhusu mambo hayo.
Kugombana. Nilikwambia tumeanza. Kula chuma. Twende. Mimi naongea na mashabiki, mbona niangalia vibaya?
Twende, umeanza tena. Juzi tu.
Umeanza tena. Sasa umeanza tena. Juzi tu umeanza tena. Juzi tu tumegombana kwa ajili ya mambo haya haya. Na leo narudia tena.
Twende, wanaua mwanangu Palamani vitu vidogo.
Twende.
Okay?
Action.
Umeanza tena. Yaani juzi tu tumetoka kugombana kuhusu mambo haya haya na leo narudia tena.
Ni nani amenizidi mimi muonekano kati yao wale? Ni nani mwenye mwili wa nguo na damu ya nguo kati yao wale kunizidi mimi? Au ni nani mwenye sura ya mama beautiful
Hivi ni nani mwenye mwili wa nguo kuliko mimi kati yao? Au ni nani mwenye damu ya kuwa nguo zikivaa zinampendeza kuliko mimi?
Nikuulize wewe, hivi ni nani mwenye damu ya nguo kuliko kunizidi mimi, si ndio? Mwenye damu ya nguo nani? Nikuulize wewe, hivi ni nani mwenye damu ya nguo kunizidi mimi? Yaani ni nani mwenye ambaye akivaa nguo zinampendeza anayenzidi mimi?
So kati yao wale unawaambia, unawataja. Hivi ni nani mwenye mwili wa nguo kunizidi mimi kati yao wale?
Anza kushoot.
Au ni nani mwenye damu ya nguo akivaa nguo zinampendeza kuliko mimi kati yao wale wageni? Action.
Hivi ni nani mwenye mwili nipe. Yaani lazima
Ya mwisho.
Action.
Twende, twende.
hivi ni nani mwenye mwili wa nguo kunizidi mimi kati ya wale wageni? Au ni nani ambaye akivaa nguo anapendeza kati ya wale wageni?
baby girl kunizidi mimi pale?
Au ni nani mwenye sura ya kike, baby girl, baby face kunizidi mimi kati yao?
Sura ya kike.
Eh, twende.
Au ni nani mwenye sura ya kike, baby face, baby girl kunizidi mimi kati yao?
Sorry, sorry, twende.
Twende.
Sorry, twende.
Action.
Au nani mwenye sura ya kike, baby face, baby girl kunizidi mimi kuliko wale? Twende.
Twende.
Serious.
Twende, anaipenda hiyo.
Action.
Twende, okay?
Au nani mwenye sura ya kike, baby face, baby girl kunizidi mimi kati yao?
Au unaongea ongea tu kwa
Ameipata bwana.
kuwa wewe ni mbaya, basi unaona kila mtu ni mbaya kama wewe.
Yep, BJ, wewe kama BJ.
Na
Au unaongeongea tu kwa kuwa wewe ni mbaya, basi unaona kila mtu ana sura mbaya kama wewe. Tulia Kasongo.
Au wewe unaongeongea tu. Kwa kuwa wewe mbaya, unajua kila mtu atakuwa na sura mbaya kama wewe, si ndio?
hata ukiongelea kucheza, mimi sioni wa kunisumbua pale. Yaani mimi niamue kabisa sasa hapa ninacheza, ninatoa mapande, nani ananisumbua pale? Oya,
Na hata ukiongelea kucheza, nani ananizidi mimi pale? Yaani mimi niamue kabisa hapa ninacheza ninatoa mapande. Ananizidi nani pale?
Na hata ukiongelea kucheza, nani ananizidi pale? Yaani mimi kabisa niamue, nianze kabisa kucheza, nitoe mapande, ananipita nani pale?
Dogo Joko tulia.
mimi hichi kipaji nimezaliwa nacho, ni Mungu tu amenibariki, sio ujanja wangu. Yaani
Oya, mimi hichi kipaji kata shot.
Alafu Mimi hichi kipaji nimezaliwa nacho, ni Mungu tu amenibariki. Sio la sio. Alafu mimi hichi kipaji nimezaliwa nacho, ni Mungu tu amenibariki. Sio janja janja hizo.
Kuna muda mimi mwenyewe nikucheza mpaka najiuliza, au mimi ni Michael Jackson nimezaliwa tena?
Na kuna muda mpaka mimi nikicheza najiuliza kabisa, au mimi
Yaani kuna muda mimi mwenyewe nikucheza, yaani mpaka najihisi au Michael Jackson nimezaliwa tena.
Itambia hapo hapo. Kama unaitambia.
Action.
Na kuna muda mpaka mwenyewe nikicheza najihisi kabisa.
Maneno asikiki.
Na kuna muda mpaka mimi mwenyewe nikicheza najihisi kabisa, au mimi mbona
Mwanamke umezaliwa tena.
Zamani alikuwa mwanamke.
BEHIND THE SCENE leo imekamatwa. Oh, ai, BEHIND THE SCENE leo imekamatwa baba. Nipo mkali hapa. Ondoke. Ah, what's up dogo nyoko?
Hapo huwezi amini sasa editor, unamjua editor
Huyu jamaa ana faida huyu.
nani? Perfect.
Naam.
Unamjua editor nani? Huyo nani Ben Sim.
Mm.
Kutoa. Anakutoa. Yaani maneno yako unaongea pale umechamba bure. Ngoja.
Ndipo Okay.
Akachora kwa mguu.
Twende sura yako Zenzo, kuna mshangao zaidi hamkutegemea. Huo dogo tayari ameshastopishwa na wenyewe mnajua connection yao imekata.
Kaa kule.
Kwa hiyo mshangaa kumbe hadi mtaani bado na kipya kinyemi.
Da wanajua vizuri za nani?
Wanajuana, kila mtu ana
Mwandishi wa habari wa kujitegemea. Mimi ananifuatilia hata sijui kama ananifuatilia.
Yeye ajijue. Mimi napewa data zote.
Fresh eh?
Mume wangu.
Sasa kashamuacha.
Hello.
Clear.
Hello.
Yes. Action.
Nipe
Nakusikiliza. Action. Yaani muda wa wadi wametulia, action. Na wakimfukuza kuko ndo
Ndo namzidisha.
Snap. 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 Aga.
Waambie tarehe 24.
Njoni hapa nani?
Tarehe 24.
Kwa wingi jamani.
Pale pale walikuja sana.
Wapi?
Kama lina ile kama linaenda linarudi.
Action.
Yu. Ah, yu ya mwanzo nilikuta. Hapa hapo usitembee. Kaa hapa hapa.
Wewe sogea nyuma hivi hapo angalia.
Tokea.
Ameweka break huyo.
Twende.
BFF. Aga.
Tarehe 24.
Action.
Hapo.
Naweka boom.
Wewe kuta unatoka kwenye frame unapata
Yaani wewe sio kameramani kwa nani? Kwa maneno. Kwa shoti ya hii.
Rudieni tena, ingieni.
Action.
Sawa. Eti kwako nishapinda vibe.
Sikatai mpenda kweli ananiumiza.
Unakutana na Mbalamadi na Chatano.
Habari. Habari.
Hiki kiti mimi nitakuwa nimeambia 50,000, anakisukuma na anaelekea nyuma. Kuna mtu anamkuta nyuma huko anaambia hiki ndo kitu nilichokuitia.
Yes.
Anza kuongea maneno.
Sana moving. Action.
Wewe na mtoto wako mlemavu yule.
Hiki ndio kitu nilichokuitia.
Sasa mimi nina kiti hichi hapa, nipe 50,000 nikuachie.
Wewe na mwanao mlemavu yule. Sasa mimi nina kiti hapa.
Naambia 50,000, anakiangalia anaambia wewe umepata wapi hichi kiti maneno?
Nipe 50,000 nikuachie.
Naambia
50,000? Wewe umepata wapi hiki kiti wewe maneno? 50,000? Wewe umepata wapi hiki kiti maneno?
Tupo kazini kwake, shida kazi zao zinatuingilia kazi zetu.
Sauti ilikuwa inakuja. Sauti wewe unakuwa hapa.
Ndio wewe uongeze sauti kwa jinsi unavyoongea wewe ongea tu hapo ndio kusikia. Baba.
Halo.
Eh, shikamoo. Salama kabisa baba, sijui sauti.
Action.
50,000? Wewe umepata wapi hiki kiti maneno?
Hiyo ndo shida yenu wa Bongo.
Hiyo ndio shida yenu ya Bongo.
Yaani mtu ameamua kukusaidia tu alafu unaanza tena maswali.
Mtu ameamua kukusaidia tu alafu maswali.
Yaani hiki kiti mimi sio kwamba ninakuuzia, ni kama ninakusaidia tu ili mwanao akapata hata kitu cha kumsogeza sogeza.
Yaani hiki kitu mimi sio kwamba ninakuuzia, ili angalau mwanao akapata
Sasa badala unishukuru unaanza kuniuliza maswali tena.
badala kuniuliza maswali.
Kwa hiyo unadhani hiki kiti mimi nitakuwa nimekiiba?
Wewe unadhani hiki kitu mimi nitakuwa nimekiiba?
Ah, mimi sijasema hivyo. Ila nimetamani tu kujua kwa sababu mimi ninakufahamu, najua hapa kwako hakuna mtu mwenye ulemavu. Sasa nimeshangaa tu hiki kitu umekipata wapi? Kwa
Mimi sijasema hivyo. Ila nimetaka tu kufahamu kwa sababu mimi sijasema hivyo. Ila nimetaka tu kufahamu kwa sababu najua hapo kwenu hakuna mtu mwenye ulemavu.
Anza kurudia kuongeza sauti huo upepo na hivi mimi yako.
Mimi sijasema hivyo. Ila nimetaka tu kujua kwa sababu najua hapo kwenu hakuna mtu mwenye ulemavu.
sababu mimi najua hiki kiti ili mtu awe nacho, labda aliwahi kuwa na ndugu mwenye ulemavu au labda yeye mwenyewe aliugua akapona, ndo anaamua kukitoa kama hivi. Sasa nashangaa wewe hapa kwako wote ni wazima, ndio maana nashangaa hiki kitu umekipata wapi? Naambia
Kwa sababu sio rahisi hichi kitu kuwepo.
Na hata hivyo tunaenda na hata hivyo unavyojua.
Eh, kwa sababu
Okay. Sauti.
na hata hivyo ninavyojua hichi kitu kuwekwa nyumbani sio rahisi, kama hakuna mtu aliyewahi kuwa na ulemavu au wewe labda hujawahi kuwa na. Na hata hivyo mimi ninavyofahamu hichi kitu sio rahisi mtu kukaa nacho tu ndani. Huenda kama alikuwa na mtu ana ulemavu au wewe mwenyewe ulikuwa na ulemavu.
nilipewa na
Kwa hiyo ndio maana natamani nijue tu wewe umekipata wapi.
Kwa ndo maana natamani kujua wewe umekipata wapi.
Na kama unavyojua mimi nitakuwa naenda kumpa mwanangu ametoa. Sasa hivi nitampa mwanangu kitu ambacho sijui kimetoka wapi. Ndio maana nataka nijue. Kwa hiyo kwangu ni mshangao zaidi twende.
Sasa mbele ya kamera kule.
Kufanana. Nyuma akasonga.
Chukua simu. Sasa najua.
Hey, ami. Yusra.
Tena haraka ni.
Yo. Ina maana umenikataa mimi kwa sababu ya huyu. Yo. Ina maana umenikataa mimi kwa sababu ya huyu Muha.
Wanamsukuma wanasonga kwenye, wanakutana na Mlamani, anaambia yo, kwa hiyo ndio ina maana kweli umenikataa mimi kwa sababu ya huyu Muha, huyu mshamba aliyetoka Kigoma kulima mawese ndo anakufanya unanikataa mimi kweli?
Yaani huyu mshamba alitoka Kigoma kulima mawese unakufanya nikataa mimi kweli?
Yaani huyu mshamba aliotoka Kigoma kulima mawese ndo anafanya nikatae mimi kweli?
Mtu mwenyewe bado ananuka shombo la migebuka. Sasa amekuchanganya na nini huyu?
Mtu mwenyewe hapo alipo bado ananuka shamba la migebuka.
Shombo la migebuka.
Shamba la migebuka.
Mtu mwenyewe hapo alipo bado ananuka shombo la migebuka. Unakufanya nikataa mimi kweli?
Bendi zo nani?
Halo. Halo.
Shamba.
Vipi?
Sogea karibu hapo.
Kwema sijui wewe. Mzima kabisa. Shwari. Nipo location na shoot.
Zina kelele za ndege. Acha
Na maisha yanaenda.
Shida sio kuuza urembo. Shida ni kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu na haukiendelezi. Yaani miaka yote upo kwenye hicho hicho kinini mnaita kijidudu cha kushika mkononi. Itakuwa ehe upande ufikie stage uwe na kilija kikubwa unabeba, na stage unakuwa hata na kikitemo hata cha bati. Wenzetu.
Action.
Na kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki hapa. Nipe ile. Na kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki hapa.
Kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki. Kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki hapa. Kwa sababu na mlemavu wewe. Nipe 50,000 tu nikuachie.
Mama si nazunguka.
Hapo ukitafuta
Sifa.
Mtu asichome.
Sikashaona hapa kuna watu wanaendelea na majukumu yao. Ila mnamuonaje Dajo? Atoka mjamzito eh?
Mimba ya kwako.
Kisha hujaona ni ya kwangu, wanaona kesi kila mtu.
Hilo jambo la hela likataliwa.
Action maneno.
Na kiti chenyewe nilichokuitia ndio.
Sasa na kwa sababu ndo mwanzo unaanza kuongea. Kitu kenyewe nilichokuitia ndio hichi hapa. Kitu chenyewe nilichokuitia ndio hichi hapa. Action.
Kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki hapa. Wewe nipe shilingi 50,000 tu.
Wewe si una mwanao mlemavu yule.
Okay.
Kwani pia 50,000 kuachie.
Kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki hapa. Wewe si una yule mwanao mlemavu.
Na tena
Kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki hapa. Wewe si una yule mwanao mlemavu. Kwa hiyo nipe 50,000 tu nikuachie.
Maneno, hichi kitu umekitoa wapi?
rudia tena, kuna seki fulani umeishia. Action.
Na kitu chenyewe nilichokuitia ndio hiki hapa. Wewe si una yule mwanao mlemavu. Kwa hiyo nipe shilingi 50,000 tu nikuachie.
Maneno, hichi kitu umekitoa wapi?
50,000 anakiangalia anambia, wewe umepata wapi hichi kiti Maneno? Anambia, ah, hiyo ndio shida yenu wa Bongo. Yaani mtu ameamua kukusaidia tu alafu unaanza tena maswali. Yaani
Ah ah. Hiyo ndio shida yenu wa Bongo. Yaani mtu ameamua kukusaidia tu afu unaanza tena maswali.
hiki kiti mimi sio kwamba ninakuuzia, ni kama ninakusaidia tu ili mwanao akapata hata kitu cha kumsogeza sogeza. Sasa
Yaani hiki kitu mimi sio kwamba ninakuuzia, kama msaada ili mwanao akapate kitu cha kumsogeza sogeza.
Yaani hichi kiti kama sio kwamba
Unajua vinazingua hivi ndege na vieleweki ni vinakuwaga vingi au ni hicho hicho kimoja kwa babake.
hicho mwanangu.
Mabonye tu. Na ni miguksi.
Wenzetu
Yaani hiki kiti sio kwamba nakuuzia. Mwenyewe nakusaidia tu ili mwanao aende akapate kitu cha
cha kumzungusha, kitu cha kumsaidia. Umepoa umepoa ni hivyo sasa. Action.
Yaani hichi kiti sio kwamba nakuuzia. Mwenyewe nakusaidia tu ili mwanao aende akapate kitu cha kuwa anazungukia zungukia pale uani.
leo nishukuru, unaanza kuniuliza maswali tena. Kwa hiyo unadhani hiki kiti mimi nitakuwa nimekiiba?
Alafu leo nishukuru unaanza kuniuliza maswali.
Badala ya kunishukuru unaanza tena kuniuliza maswali. Au nadhani mimi kiti nitakuwa nimekiiba?
Mimi sijasema hivyo, ila nimetamani tu kujua kwa sababu mimi ninakufahamu, najua hapa kwako hakuna mtu mwenye ulemavu.
Ila tu nimetamani kujua sababu mimi nakufahamu, hapa hakuna mtu mwenye sasa nimeshangaa tu umekipata wapi?
Sasa nimeshangaa tu hiki kitu umekipata wapi? Kwa sababu mimi najua hiki kiti ili mtu awe nacho, labda aliwahi kuwa na ndugu mwenye ulemavu au labda yeye mwenyewe aliugua akapona, ndo anaamua kukitoa.
Sababu mtu awe nacho, labda ulemavu, mwenyewe akapona.